Tazama taarifa zetu za yanayojiri, karibu tena. Balozi wa Uingereza humu nchini amekiri kwamba serikali yake itaendelea kushirikiana na kaunti mbalimbali kuendeleza miradi ya kuboresha hali ya uchumi ili kukabiliana na umaskini. Balozi Jane Marriott aliyasema haya alipozuru kiwanda cha pilipili mjini Malindi, ambapo alizindua mradi wa ujenzi wa kiwanda cha matunda katika eneo la Sabaki huko Magarini. Viwanda hivyo vitatoa nafasi za ajira na haswa kwa wenyeji wa maeneo hayo.
Watu wetu wa Kilifi County.
Also want to appreciate the effort of our governor.
Thank you very much. We really appreciate as the great people of Kilifi for the two projects that we have come to witness today, the chili project and the mango, pineapple and coconut project that we have, the groundbreaking has already been done. As a residents of Kilifi, I think this is a great achievement. We are going to make sure that farmers are going to be engaged, extension officers, our young people are also going to be employed.
As you plan for pineapples and the mangoes, these people, they are very nice farmers with watermelon. Watermelon, they are doing very well. So sasa tumepata investor mwenye atakuwa na hii project leo hapa. Ile kitu nawaomba tu, please, asikose supply ya mangoes na pineapples kwa hii project anaanzisha.
And we supported this plan because we believe in you. We believe in Malindi, we believe in Kilifi, and we believe in you and all the great things that you can achieve, including with our support. So I'm delighted that we've broken ground today on the construction of this new climate-friendly fruit processing factory. When completed, there will be over 4,000 new and direct and indirect jobs, fruits from over 4,000 smallholder farmers around Malindi municipality, and it will use renewable energy to process 760 metric tons of dried fruit to the Middle East and Europe, bringing much needed revenue to this county.
Nchi ya Uingereza kwa kushikana na sisi county na Mili Group ili kujenga mtambo huu hapa Sabaki. Mtambo huu nafikiri tumeongea sana mambo ya kuona ni vipi kutakuwa na mtambo wa mananasi, maembe na matunda mengine hapa kwetu, na tumesema kila siku ndoto yangu ya kwamba mtambo ujengwe Magarini sasa imetimia, kwa sababu sasa Sabaki ni Magarini. Wanataka kuhimiza wakulima wa maembe wa